Mamlaka za kiserikali, lakini zipo mamlaka za ufalme wa kimungu. Na hapa nazungumzia ufalme wa kimungu, maana mamlaka za kiserikali zenyewe zinaongoza kwa sheria. Halo, sijui unanielewa? Zenyewe zinaongoza kwa sheria, lakini mamlaka ya ufalme wa Mungu yenyewe inaongozwa kwa imani, na ndipo unapata haki. Lakini katika mamlaka ya kiserikali inayoongoza kwa sheria, kwanza Biblia, sheria inaongeza makosa au inaonyesha makosa. Ubaya zaidi, sheria yenyewe inachojua, wewe uliyekutwa na ngozi, uliyekutwa na manyoya, iwe ulifanya hukufanya, wewe ndiye unayeshtakiwa. Halo, halo. Kwa hiyo hiyo ndio mbaya. Ndio maana sisi tumeambiwa usihukumu, usije ukahukumiwa. Leo namuona mtu anapitia jaribu, leo namuona mtu ni wa viwango fulani, ukasema huyu atakuwa amefanya kitu fulani. Halo, maanake unatoa hukumu ni kwa sababu tu unayo mamlaka katika ufalme wa kimungu, lakini ukweli Mungu anaujua. Halo, sijui unanielewa? Nataka uelewe tofauti ya mamlaka ya kiserikali na mamlaka ya ufalme wa kimungu. Leo nataka tuzungumzie habari ya mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Serikali yenyewe ina vyeo. Halo, serikali yenyewe ina vyeo. Ukimwona IGP amechafuka nyota. Halo, sijui unanielewa? Ukimwona rais ana mabejibeji ya kutosha tu. Halo, na mabodyguard wanaoonekana wanapiga saluti muda wote. Halo, sijui unanielewa? Hayo ni mamlaka. Yaani hawezi kufanya chochote na wale walio chini ya mamlaka yake wasifanye kitu. Na wakati mwingine inawezekana wao wanafikiri hawa sio wanadamu, kama ni umeme au ni mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana rais amelala ndani, wenyewe wameshika mitutu wanalinda. Hata siku moja rais akasema, siku moja nimetoka nje nikaona mlinzi amelala. Alafu akabeba silaha akaenda kumpelekea bosi wake. Halo, alisahau kwamba huyu naye ni mwanadamu. Inawezekana siku hiyo nyumbani, siku ya pili yake hakulala kutokana na maswaibu, amekuja kazini hivyo hivyo, lakini ilitakiwa alinde. Anatoka mwenye mamlaka ambaye anatakiwa kulindwa, anaona amelala usingizi. Halo, sasa katika ufalme wa kimungu yeye hajawahi kulala usingizi, yeye hajawahi kwenda likizo. Yupo pamoja nasi, yupo pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari, milele na milele. Haleluya. Basi mwenye Biblia naomba usome katika kitabu cha Marko, anza Marko 11 mstari wa 15 pale, soma mpaka wa 18. Marko 11 15 mpaka 18 pale.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Marko 11 kuanzia mstari wa 15. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nielezee hapo, nataka uelewe. Tunazungumza habari ya hekalu ambako kulikuwa na biashara zinaendelea zisizo mpango wa Mungu. Halo. Halo. Biblia imesema mimi sio Mungu wa wafu, ni Mungu aliyo hai. Sasa ili uelewe ninachokizungumza, na injili hii si wakati huu, ni wakati ule. Injili inayokuhusu wewe, twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Hekalu linalozungumzwa hapo leo ni nani utajua, alafu ndio utakwenda kulichambua. Wakorinto wa pili mstari wa 16 mlango wa 6. Naomba nisomee wewe uliyepaona. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Nisomee kwa uzuri kabisa.
Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16 unasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Amen.
Haleluya. Nadhani umeanza kuelewa. Biblia inatuambia wewe uliyempokea Yesu Kristo kuwa mkombozi wa maisha yako, yeye anakaa ndani mwako na wewe unakaa ndani mwake, na wewe unafanyika kuwa nani? Hekalu takatifu. Halo, halo. Ukishakuwa hekalu takatifu la Bwana, anasema nitatembea na wewe. Halo, nitatembea na wewe. Hakuna sehemu ambapo ataruhusu ujikwae. Halo, lakini pia nitakufanya wewe uniite mimi Mungu. Halo. Sasa turejee kule ili uelewe. Wewe si hekalu takatifu. Halo. Wewe si hekalu takatifu. Sasa habari hii inazungumza habari ya Yesu akafika pale Yerusalemu, na tunajua Yerusalemu ni mji mtakatifu. Halo. Wakati amefika katika hekalu, kuna biashara ziliendelea. Zile biashara zilikuwa ni za unyang'anyi, sio za haki. Halo. Halo. Sijui unanielewa. Ndivyo ambavyo wewe umemkiri Kristo, amekaa ndani mwako nawe umekaa ndani yake, tayari umefanyika kuwa hekalu. Halo. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Halo. Yesu alipofika akaona watu wamegeuza nyumba takatifu pango la wanyang'anyi, akafanyaje? Akapindua pindua meza zao, akaharibu haribu biashara zao na kuwafukuza watoke. Halo, maana sio sehemu yao. Halo, halo. Sikiliza nikwambie, wewe ni hekalu la Bwana. Wapo wapangaji waliomiliki mwili wako, waliomiliki maisha yako, waliomiliki nyota yako, waliomiliki huduma yako. Yesu amekaa ndani mwako na Wapangaji ambao sio wa Mungu kwako. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Ulikuwa unadharauliwa. Mpangaji inawezekana ni umekosa kibali. Yaani mpangaji feki aliyekaa ndani mwako ulikuwa unakosa kibali. Yesu ulipomkiri amekaa ndani mwako, kibali kinakuja, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Nikushuhudie kidogo. Halo. Unapokuwa na mamlaka, jiandae kuchukiwa. Na ndio maana hata Yesu alipokuja, wale wakuu wa dini, wa viongozi wa dini, wao walijua tulikuwa tunaishi kwa Torati, huyu anaenda kwa mafunuo na anasema kweli, ni lazima atatupoka madaraka, tutashindwa kupata kondoo, tutashindwa kupata sadaka, hebu tumshughulikie. Halo. Lakini Biblia ukiendelea kusoma pale, walianza kumtafuta wakaogopa. Halo. Ni kweli utachukiwa kwa sababu ya mamlaka yako, lakini watakapofanya shauri ni lazima wakuogope. Ni nani hao wa kwanza? Halo, ni nani hao wa kwanza? Kila mmoja anarudi nyuma. Halo, mamlaka. Mimi nilipohitimu kidato cha 4, sema mamlaka, nilikuwa na mamlaka. Niliporudi tu kijijini, wakanichagua, nilikuwa nikijitolea kufundisha. Nimefundisha pale. Kwa bahati nzuri, mtihani wa mwisho wa kitaifa wa darasa la 7, mtu ambaye alishika nafasi ya mkoa alitoka kwenye shule niliyokuwa nafundisha. Halo. Halafu somo lenyewe nilikuwa nafundisha lugha ya Kiswahili. Mimi nikaonekana ni bora kuliko hata walimu wanaopokea mshahara. Halo? Halo? Lakini hawakujua kwamba nina mamlaka. Nikiamuru kwamba watoto wao hawatakuwa mikia wawe vichwa, wanakuwa vichwa. Halo? Chuki zikaanza. Halo? Chuki. Najua kabisa mtu anapokupiga teke anakuongezea safari. Halo? Anapokuchukia anakuongezea upande sahihi. Halo? Wamefanya mashauri yao, lakini wanawezaje kuniondoa? Wenye mamlaka ya kuniondoa ni wazazi walionipendekeza, lakini pia na mkuu wa shule. Halo? Kwa hiyo wanaongea yanaishia, wanaongea yanaishia. Halo? Lakini mwalimu mmoja alinipenda akaja niambia, dogo, hapa bwana we hauhitajiki. Halo? Halo? Sihitajiki nini? Wamesema bwana, vile ulivyofanya kwenye mtihani huo, mtoto ametoka wakati wenyewe hawajawahi kufanya na wanapokea mshahara kama haijakaa vizuri, na wazazi pia wanakufurahia. Halo? Halo? Kwa hiyo dogo, fanya mpango. Halo? Unajua nilifanya mpango gani? Ndio Mungu akafanya nikaenda chuo. Halo? Halo? Sijui unanielewa. Nimeenda chuo nikasoma kwa ada kweli, mwaka wa kwanza nikahitimu. Sema mamlaka. Nilipohitimu, mkurugenzi wa kile chuo akasema, wewe sio ndugu yangu, wewe sio rafiki yangu, wala hatuna ujirani, ila nimeona kuna kitu. Sasa tunafungua studio hapa na utakuwa ukifundisha hapa chuoni. Halo. Na kinachotakiwa sasa, wewe hutolipa ada, tutakatana humo humo kwenye kamshahara kako mpaka utakapomaliza masomo yako ya ngazi ya diploma. Halo. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Ni nini mamlaka? Ni nini? Halo. Halo. Nikaenda nikamaliza masomo yangu, nikaanza kupokea kamshahara kangu kote. Sijui unanielewa? Halo. Lakini mamlaka haya Yapo kwa wakati. Sijui unanielewa? Kwa kuwa nilikuwa ni mwalimu ambaye najituma, sioni kuchoka, sihesabu chochote, hata mkurugenzi akanipenda hata zaidi ya mkuu wa chuo. Halo, najua kuwa kijana, mabinti wa vyuo wengi wa mashauzi wanakuja, lakini mimi ninasema Yesu ninaye ndani mwangu anatosha. Kilichoniweka hapa ni kuwafundisha hao watoto wafike mahali fulani, wafike mahali fulani, waje wanikumbuke. Halo, sasa ikaonekana zengwe. Halo, yaani ukiwa na mamlaka popote utakapoenda ni lazima uchukiwe. Yanayechukiwa ni mamlaka yako. Halo, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Nako zengwe likaanza taratibu. Halo, zengwe likaanza, limeendelea hilo zengwe, limeendelea zengwe.